Kazi ambayo ina maarifa inayoweza kuwa productive, kuzalisha, kushindana na kujenga uchumi mkubwa. Jiografia kwamba nafasi yetu ya kijiografia ikibadilishwa kiuchumi inaweza ikachangia kuliko sekta yoyote ile, kwa sababu ni cross cutting. Tunapakana na nchi nyingi ambazo zina bandari, hazina nafasi ya kutrade duniani kwa sababu hazina bandari, zinafanya biashara na dunia kupitia sisi. Na zaidi ya asilimia 80 ya biashara yote ya dunia inafanywa kupitia bahari. Kwa hiyo nchi ambayo ina eneo kubwa la bahari na inategemewa na nchi zingine kufika duniani, kufanya biashara duniani, kununua na kuuza, ina nafasi hiyo ya kijiografia. Kwa hili ni eneo la pili ambalo unaliona umuhimu wake, na ndio maana pengine tangu awamu ya tatu pamekuwa na uwekezaji mkubwa wa serikali kwenye miundombinu, hususan barabara, lakini vile vile sasa reli lakini vile vile tunaona kwenye bandari na sekta ya anga kwa ujumla wake. Sasa sekta hii kubwa ya miundombinu inahitaji uwekezaji zaidi ya huu unaowekezwa na serikali, na ndio maana serikali imeanza sasa kufanya uwekezaji mkubwa kwenye bandari na kuvuta sekta binafsi ije wekeze bandari ya Bagamoyo, sekta binafsi ije kufanya utanuzi zaidi wa bandari ya Dar es Salaam, lakini sekta binafsi itumike au ishiriki kwenye uendeshaji wa sehemu ya bandari ya Dar es Salaam. Zote hizi ni kwa sababu ya kufanya nchi ifaidike na nafasi ya kijiografia kwenye kujenga uchumi wake, kwa sababu ni nafasi ambayo tunayo. Lakini jambo la tatu ambalo hili ni la kawaida kwa kiasi fulani, lakini huwa tukilikosea lina changamoto zake, lakini lina picha pana, hususan tunapozungumza miradi mikubwa, ni diplomasia. Diplomasia ya kiuchumi ni msingi mkubwa sana, usioonekana sana, lakini una matokeo makubwa sana. Kila tulipokosea kwenye eneo hilo palikuwa na athari kubwa sana kwenye uchumi, na kila tulipopatia tuliona athari kubwa sana kwenye uchumi. Leo hii kwa mfano awamu ya sita, baada ya kufungua uchumi na kuboresha diplomasia yake katika uchumi, biashara ya Tanzania duniani imeongezeka kwa takriban kutoka, of course, wakati mwaka 2021 export, mauzo ya nje na manunuzi ya nje yalikuwa takriban dola bilioni 17. Lakini nao sasa hivi sasa ni zaidi ya dola bilioni 34. Kwa hiyo imekwenda zaidi ya mara mbili. Sasa hii ni kwa sababu, kwa sehemu ni kwa sababu ya kufanya juhudi kubwa katika kuijenga diplomasia ya kiuchumi.